Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dr. Zumbe Tekero online viewer. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hivi sasa nimewaletea dawa ya kumjua mwenzi wako kama ni mchawi, mwanga au la, kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama mke wako ni mchawi au mume wako ni mwanga, jinsi ya kumjua kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unatakiwa uende katika mti wa ndulele, kisha utachuma tunda moja ya ndulele kwa manuizi ya kumjua mwenzi wako ni mchawi au ni mwanga, kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya hapo, hiyo ndulele yako utaenda nayo katika njia panda nne, njia panda nne ya kwenda kusini, kaskazini, mashariki na magharibi, kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ukifika pale utafanya manuizi yako ya kutaka kumjua mwenzi wako kama ni mchawi au mwanga. Baada ya hapo utaiacha hiyo ndulele hapo, utaifukia pembeni, utaiacha hapo usiku huo. Au kama utaifanya hilo zoezi mchana, sio mbaya pia, unaweza ukafanya kama huna hofu yoyote, unaweza ukafanya hata kama ni mchana, ila utaiacha hapo hiyo ndulele ilale. Ikishalala, kesho yake pia utaenda kuichukua. Kabla haijalala usiku wa pili, utaenda kuichukua na utaenda kuweka mchagoni kwa mwenzi wako, awe ni mkeo au mumeo. Utaweka chini ya mto wake wa kulalia kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muumba mbingu na ardhi. Iwapo atakuwa amelala akiwa katika usingizi, zile zote yale mambo yote aliyokufanyia atakuwa anahadisia huku amelala na wewe ukiwa unamsikia, kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hata kama wewe utakuwa umelala huo muda, kwa sababu yeye anatoa sauti, wewe utaamka kujua kwamba mwenzi wako anakusemesha. Baada ya pale utakuwa unamsikiliza kama redio, kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muumba mbingu na ardhi. Insha Allah, wa billahi tawfik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.